One Mix TV.
Mimi naitwa Askofu Kardinali Mwanya, naishi Mikwambe. Lakini nashukuru sana kwa kilichomkuta Vita leo kuja hapa Tanzania. Goli 4-1. Naomba akashukuru Mungu kwao, na namfuata Mwarabu.
Ni gani Mwarabu utamfunga bao ngapi?
Mwarabu anakula kule 1-0 kama alipokula Mkongo kwao. Na atapigwa kwa penati kwa sababu wale wanakuja kwa mbio sana. Sisi tunatumia mpira mzuri. Sisi mastreka tunaweza. Mpira mwingi chini, akili nyingi. Kuna Nixon, kuna Fabregas pale kati, kuna Bwalia, kuna nani sijui. Yaani balaa mwaka huu. Yaani nachukua ili kombe kwanza nalichukua afu naondoka huko mbele.
Mwanachama wa Simba na mshabiki wa Simba kutoka Mikwambe Mbuyuni katika banda letu la Inai Stadium. Umeionaje mechi Kardinali?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay.
Mapigo ya moyo yalikuwa yanaenda mbio, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nilipopata goli la pili mapigo ya moyo yametulia, nilipopata goli la tatu mapigo ya moyo yametulia, nilipopata goli la nne ndo nikawa kabisa hai kabisa, najiamini kama nimekuwa hai, mwana Simba akiwa hai. Simba mkubwa, Simba anazidi kunguruma. Sio hapa, nitazidi kunguruma hata kimataifa mengine. Namwomba Mwenyezi Mungu anifikie hatua niwe kama Barcelona au kama niwe na timu zingine. Au mnasemaje jamani?
Kwa jina la Kevo.
Unaizungumziaje mechi ya Simba na AS Vita?
Simba na AS Vita ni mechi nzuri, Simba ameonyesha uwezo na kwa mechi hii tulivyoona huo mbele tunadhani tunaweza tukachukua ile kombe kwa sababu sijaona timu ya kutufanya tukashindwa kuchukua kombe hili. Timu zote mbovu, kila timu tunayokutana nayo sisi tunaweka.
Unadhani magoli ambayo Simba leo imeweza kupata ilistahili au magoli 4 au zaidi ya magoli 4?
Kwa magoli tuliopata leo mimi naona magoli kidogo kwa sababu mimi nilikuwa nategemea kwa mechi ya leo sio chini ya magoli 8. Ndiyo mheshimiwa.
Labda udhaifu wa AS Vita ulikuwa upande upi?
AS Vita ni wazuri ila leo tumewazidi kimchezo kutokana na Simba ni timu bora.
Umejipangaje labda kwenda kukutana na Waarabu? Mnategemea kwa Waarabu mtachomoka?
Yaani katika timu nyepesi inaenda kushinda ni Waarabu. Sababu mi kwa mchuano huu wa msimu huu na mpango nje ndani nashinda. Yaani umeshinda kwa Simba, umetoa sare.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi tuliopata leo. Kabisa. Hizi ni salamu kwa Waarabu. Yani Waarabu yani wajipange na wananchi vile vile yani wajipange juu yetu. Hiyo ni salamu kwa kweli yani. Tunashukuru sana kwa wachezaji wetu wa Simba kwa furaha kubwa waliotupa katika ndani ya Pasaka hii. Asanteni sana. Na tunaomboleza msiba vizuri wa baba yetu bwana. Kwa Mkapa hatoki mtu salama.